Sifiwe. Majina yangu ni Bishop Diana wa kanisa la United Christian Ministries. Tuko pale Gachie. Ukiwa town panda gari namba 108 pale Eastmart Odeon, teremka mpaka Power. Ukiwa mahali pale panda na hiyo barabara, fika pale kwa msikiti, then teremka pale chini. Kanisa letu liko mahali pale UCM, United Christian Ministries. Karibu pia kwa ibada zetu, ibada za katikati siku ya Wednesday saa 10:30, siku ya Sunday, not Saturday saa 10 pia na nusu. Karibu sana ibada zetu za Jumapili, ibada ya kwanza, ya pili na ya tatu. Karibu sana, Mungu akutende mema. Leo tunataka tuzungumze kuhusu njia tatu ya kumjua Mungu, na hii topic tutaendelea nayo. Tumeianza leo, njia tatu ya kuweza kumjua Mungu. Na tusome katika kitabu cha Danieli 11 mstari wa 32. Tutaendelea na vipengele polepole tukiendelea. Tuombe. Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na kushukuru Mwenyezi Mungu, wewe ni Mungu. Asante kwa sababu ya neno la siku ya leo. Naomba kibali, neema na ushindi. Bariki mtazamaji na msikilizaji, ukamuinue kwa sababu unaweza. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Maandiko yanasema katika kitabu cha Danieli 11 mstari wa 32 ya kwamba na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotesha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Maandiko yanasema kwamba watu wale ambao wanaotenda maovu, wanatenda mabaya, hawa ni wana ambao hawamjui Mungu. Lakini wale ambao wanamjua Mungu, maandiko yanasema kwamba watafata maagizo yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika kumjua Mungu, number one ni lazima uokoke na kumtambua Kristo katika maisha yako, uunganike na uwepo wake Mwenyezi Mungu. Then number two ni kusimama na kufanya mapenzi ya Bwana. Then number three ni kujiamini ndani ya moyo wako. Kwa hivyo maandiko yanasema kwamba yule anayemjua Kristo hatapotea, ila atatembea katika njia zake Mwenyezi Mungu na atafanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Maana Mungu anataka mtu ambaye atakayesimama na kulifuatilia neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo maana ya kumjua Mungu ni nini? Ni wewe kutoka katika dhambi na kuelekea katika njia ya uzima. Njia ya uzima ni nini? Njia ya uzima ni kufanya mapenzi ya Bwana. Maana maandiko yanasema kwamba atakayeokoka, atakayevumilia mpaka dakika ya mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hivyo wokovu wako uashirie matendo yake Mwenyezi Mungu. Wokovu wako ukafuatane na njia zake Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu gani? Mungu anapenda wale watu ambao wanavumilia. Na katika hali ya kuvumilia, haijalishi kwamba umepitia maneno mangapi, haijalishi kwamba katika maisha yako umeona mambo mangapi. Linalojalisha kwa Mkristo ni kwamba, je, umefanya mapenzi ya Mungu? Je, unafuata njia zake Mwenyezi Mungu? Unatembea katika laini zake Mwenyezi Mungu? Kwa sababu maandiko yanasema kwamba wale wafanyao maovu na kwa hilo agano atawapotesha. Lakini wale ambao wanafanya mapenzi ya Bwana watapata uzima wa milele. Kwa hivyo wewe ambao unanitazama, matendo yako yanazungumza nini? Na mambo ambayo unayawaza, unawaza nini katika maisha yako? Ambao unanisikiliza, Mungu anakuhitaji wewe, na Mungu anataka uenende vile yeye anataka. Maana Mungu wetu ako na wivu. Ako na wivu katika maisha yetu. Anatuonea wivu tunapopotea, lakini tunaporejea katika njia zake Mwenyezi Mungu, yeye anatuangalia na anatufurahisha. Anafurahisha, yani moyo wake unafurahia, ni kwa sababu tumeachana na njia mbaya na tumefata njia zake Mwenyezi Mungu. Na tunaona kwamba unaelewa kile unakifanya. Wewe mwenyewe ndio unaelewa. Unaelewa ya kwamba unafanya kitu kibaya ama unafanya kitu kizuri. Na ndiposa uweze kujua Mungu zaidi, soma neno lake Mwenyezi Mungu kila wakati. Fungua Biblia, Soma neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi, mchana, jioni. Iwe ni habit yako ya kwamba kila wakati unataka kumjua Mungu kila saa na kila dakika. Na Mungu anasema namna gani? Unawezaje kujua ya kwamba unatembea kwa njia zake Mwenyezi Mungu? Unawezaje kujua ya kwamba unamjua Mungu? Njia hii ni kwamba moyo wako, dhamira yako haitakaa kutulia, bali utakuwa na kiu ya kutafuta Mungu kila wakati. Utakuwa na kiu ya kuomba, utakuwa na kiu ya kusoma neno, utakuwa na kiu ya kutafuta kujua Mungu zaidi katika maombi, katika kufunga, katika kusoma neno lake na katika kumtafuta Mungu kila wakati, kumuita kila wakati. Chochote kinachotendeka unatangulisha Mungu mbele. Hiyo ni saidi ya kukuonyesha kwamba umemjua Mungu. Na wale ambao wanaotenda mabaya, Mungu nataka kuzungumza na wewe ya kwamba kuna uzima wa milele, na uzima wa milele unahitaji wewe mwenyewe ujiokoe kutoka katika dhambi, uanze kufatana na njia zake Mwenyezi Mungu, maana Mungu anakutamani wewe na Mungu anataka ukae vile Mungu mwenyewe anataka, na ukikaa hivyo Mungu atainua maisha yako. Hebu tuone katika kitabu cha John chapter 17 verse 3 inasema namna gani? Inasema, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Kwa hivyo tunaona kwamba Yesu Kristo alitumwa ulimwenguni ili awe njia ya kutufikisha kwa Baba. Kwa hivyo unapomkiri Yesu Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yako, yeye ndiyo njia ya kukufikisha kwa Baba. Mstari wa 4 inasema kwamba mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa hivyo huyu ni Yesu ambaye Bwana Mungu alimtuma kuja katika ulimwengu kufanya kazi. Na wakati ambapo alifika kiwango cha kuteseka, maandiko yanasema kwamba aliambia Baba, na unitukuze mimi mwanao, ni kwa sababu kazi ulionituma nimeimaliza. Kwa hivyo imefika kiwango ambacho Bwana atukuze mwanawe. Kwa hivyo nataka kuzungumza na mtu ambaye anamjua Yesu. Kumjua Yesu Kristo ni njia ya uzima, njia ambayo haina mawaa, njia ambayo haina matatizo katika maisha yako. Wakati unamjua Yesu Kristo na kutembea katika njia zake, tunaona kwamba kuna ushindi, kuna baraka, kuna ulinzi, kuna amani na pia kuna kuelekezwa. Maana Roho Mtakatifu atakapoingia ndani mwako, the more unaendelea kusoma neno la Mungu, the more unakaa vile Mungu anataka, hapo ndipo Mungu anapata nafasi ya kuweza kukuelekeza na kukuonyesha kwamba njia hii mwanangu pitia hapa, mwanangu fanya hivi. Kwa hivyo kumjua Kristo ni nafasi iliyo nzuri zaidi katika maisha yetu. Ni kwa sababu gani? Katika kumjua Yesu Kristo hautajikuta unatenda dhambi, hautajikuta unafanya mambo ambayo yako kinyume na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kila wakati utakuwa unajihoji ndani mwako ya kwamba Mungu unataka nifanye nini? Mungu unataka nienende wapi? Mungu unataka nifanye jambo gani? Na hapo Mungu atasimama kukujua wewe, maana maandiko yanasema kwamba Mungu ametujua, hata hesabu ya nywele zetu Mungu anazijua. Kwa hivyo Mungu alitujua mbele kabla hatujamjua. Na hapa tunaona kwamba kuna uzima wa milele katika maisha yetu, kuna ushindi katika maisha yetu na uzima katika maisha yetu. Ni kwa sababu gani? Mungu anaanza kutenda mambo mapya? Ni kwa sababu umemjua, umemtambua, na yeye atakuwa mwokozi wako na mlinzi wako na kiongozi wako. Kwa hivyo tunaona Mungu aliendelea kufanya mambo yaliyo mema katika maisha yetu, na hapo tunaona ushindi, tunaona uzima, tunaona baraka na tunaona amani. Na amani yake Mwenyezi Mungu inazidi kusimamisha maisha yetu na kutubariki zaidi ya mno. Ukitaka maisha yaliyo mazuri, endelea kumjua Kristo, na wakati utakapomtambua Kristo katika maisha yako, mambo hayatakuwa vile yalivyo. Mungu atakufungua kutoka katika nira za shetani, atakufungua kutoka katika minyororo za ukoo, atakufungua katika taabu zote ambazo shetani ameweka mitego katika maisha yako. Ni kwa sababu tu ya kumtambua na kumjua Kristo katika maisha yako.
Mungu atazidi kusimama pamoja na wewe. Tuone Matendo ya Mitume 3. Kuzidi kumjua Kristo ni vipi? Pengine umekuwa ukitembea na hujamtambua Kristo. Pengine umekuwa ukikaa lakini haujamjua Mungu katika maisha yako. Matendo ya Mitume mstari ni wa 8 30 hapo. Maandiko yanasema, basi Filipo akaenda mbio akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelea haya unayoyasoma? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asipo niongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Na fungu la maandiko lililokuwa akisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwana kondoo alivyo kimya mbele yake amkamataye manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake. Katika kujadiliana kwake huko yake aliyoondolewa. Ni nani atakayeeleza kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Yule towashi akamjibu Filipo akisema, na kuomba nabii huyu akisema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine? Maandiko yanasema kwamba towashi alikuwa akisafiri, na mtu huyu hakuwa amemjua Mungu. Mtu huyu hakutambua uwepo wa Bwana, lakini alikuwa na nakala ya kitabu cha Isaya na alikuwa anaendelea kusoma maneno haya. Na maandiko yanasema kwamba Filipo aliposikia haya maneno alikimbia na akamuuliza huyu towashi, je, unaelewa haya maneno ambayo unayasoma? Towashi akamwambia, nitaelewa namna gani nisipoelekezwa na mtu? Naam, ni lazima kuwe na mtu ambaye atasimama ili kukuelekeza ili upate wokovu. Na baada ya kupata wokovu katika maisha yako, upate ubatizo. Na ubatizo unapoingia katika maisha yako, ina maana ya kwamba umekufa na Kristo na umefufuka na yeye. Kwa hivyo tunaona kwamba uzima utapatikana ndani ya maisha yako ili wakati ambapo utakubali kukaa chini uelekezwe. Wakati ambapo utaelekezwa ya kwamba neno la Mungu linazungumza nini, neno la Mungu liko na utamu namna gani, neno la Mungu lina uzima, neno la Mungu hili liko na uhai katika maisha ya mwanadamu. Ndiposa unaona katika kitabu cha Waibrania maandiko yanasema kwamba neno la Mungu lina nguvu, liko na uwezo, liko na mamlaka, ni upanga ukatao kuwili, laweza kugawanya nafsi hata na roho. Kwa hivyo tunaona kwamba neno la Mungu linakuelekeza wewe kumtambua Kristo katika maisha yako. Towashi alikuwa akisoma tu maneno, lakini hakujua ni nini mambo haya yanazungumzwa, mpaka wakati ambapo Philip alipofika mahali pale na akamuuliza, je, unaelewa maneno ambayo unayasoma? Naye akasema kwamba sijaelewa mpaka nielekezwe na mtu. Na tunaona kwamba huyu towashi alipokea wokovu ni kwa sababu alielekezwa na mtumishi wa Mungu. Na neno la Mungu ni moto, ni moto unaowaka. Unapolisikia neno lake Mwenyezi Mungu, hata kama kuna magonjwa ndani mwako, haya magonjwa yanaisha. Hata kama umelemewa, umeshushwa chini, neno la Mungu linakuinua kutoka hapo ambapo umelemewa mahali pale. Kwa hivyo unapolielewa neno la Mungu, neno la Mungu litakufikisha mbali, maana litakuwezesha kuwa na hekima, ujasiri, maarifa, ufahamu, upole kiasi. Haya maneno yote ukiunganisha pamoja yatakusimamia wewe kubadilika na kuwa kiumbe kipya katika maisha yako. Ni kwa sababu umemtambua Kristo. Wewe ambao hujamjua Kristo, nataka useme haya maneno nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, natubu dhambi zangu na makosa yangu. Futa jina langu katika kitabu cha kuzimu, liandike katika kitabu cha uzima. Naokoka leo na kuamini. Basi endelea kumjua Kristo, maana huyu towashi hakujua Mungu, lakini alikuwa akisoma maneno. Na nataka ni kuambia ya kwamba Danieli Alikuwa tu kijana mdogo, lakini Mungu alitumia Danieli. Ni kwa sababu Danieli alifungua moyo wake na kujiachilia na kutaka kujua Mungu ni nani na kutaka kujua uwepo wa Mungu unafanya kazi namna gani. Na ndio tunaona kwamba katika hiyo hali Danieli alipotupwa katika tundu la simba, maandiko yanasema kwamba kwa matendo aliyotenda mema, Mungu alisikia kilio chake na akafunga hao simba makanwa. Hawakuweza kupanua midomo yao wammeze Danieli. Ni kwa sababu gani? Matendo mazuri aliyofanya, mambo mema aliyoyatenda. Kwa hivyo tunahitaji tu kusikiliza neno la Mungu, kulifahamu. Baada ya kulifahamu, na tuendelee kutenda mambo yaliyo mema, na mambo yaliyo mema katika maisha yetu yatatuwezesha tuende mbali. Ni kwa sababu gani? Mungu wetu yuko kutupenda sisi, na sisi tuko kumtumikia Mungu, maana sisi ni watumishi wake. Kwa hivyo ukitaka kuwa mtumishi aliye mwema, mtumishi ambaye Mungu anapenda, ni lazima ufanye mambo yaliyo mema mbele zake Mwenyezi Mungu, ni kulifata neno lake Mwenyezi Mungu na kufanya haki. Haki yake Mwenyezi Mungu itakufikisha mbali. Wacha ujanja katika neno la Mungu, wacha kufanya mambo ambayo hayapendezi Bwana, wacha kuenenda katika njia ambazo sio zake Mwenyezi Mungu, maana Mungu anasema kwamba anapenda wale watu ambao wanafanya mapenzi yake. Na pia maandiko yananiambia katika kitabu cha Ezekieli ya kwamba Mungu hapendezwi na yule mtu ambaye anafanya dhambi na kufa katika dhambi zake. Mungu anataka ubadilike. Kwa hivyo kubadilika kwako ni wewe mwenyewe kufanya uamuzi, na uamuzi ambao utakaofanya utakuelekeza wewe kufanya mambo mema ama upotee. Kwa hivyo uamuzi ni wako wewe mwenyewe. Hakuna mtu analazimisha mtu kuokoka, hakuna mtu analazimisha mtu kuingia kanisani. Ni wewe mwenyewe ufanye uamuzi. Mungu akuguze, akuguze katika moyo wako, na Mungu anapokuguza, neno la Mungu haliendi bure. Mungu anajidhihirisha katika maisha yetu. Tuone tena katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 27. Tuone maandiko yanasema nini mahali pale. Mstari wa 27, maandiko yanasema ya kwamba 27, yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. 28, maandiko yanasema ila Paulo akapasa sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Maandiko yanasema akataka ziletwe, akarukia ndani, akatetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Tunaona mlinzi wa gereza, yeye alipata wokovu wake, maana dhamira yake ilimwelekeza kwa mambo ambayo aliona yametendeka. Wakati ambapo Paulo na Sila walifunguliwa katika gereza, maandiko yanasema kwamba hawakuondoka. Huu ulikuwa ni muujiza wake Mwenyezi Mungu, ili mlinzi wa gereza apate kujua kwamba kuna Mungu, kuna Mungu ambaye anatenda mambo, kuna Mungu ambaye anafanya maneno ambayo sisi wanadamu hatuwezi tukayafanya. So alipoamka katika usingizi wake, kuna mtu analala hajajua neno la Mungu. Kuna mtu ako katika usingizi mzito, usingizi katika ulimwengu wa dunia hii. Na nataka nikuambie, amka sasa, maana utakapoamka utajua ukweli wa Mungu. Huyu mlinzi alipoamka akakuta gereza liko wazi na akavuta upanga wake, kwa sababu alijua ya kwamba wale wamemwandika mahali pale, wakipata mahabusu wameondoka, basi ni yeye next kudhuriwa katika maisha yake. So katika hiyo hali ya usingizi ambayo alikuwa amelala, kwa sababu hakuwa amemjua Kristo, alitaka kujimaliza, ajiue, ajimalize. Lakini maandiko yanasema namna gani? Wakati ambapo alitaka kujidhuru, naye mtumishi wa Mungu akamwambia, la, Usijidhuru, maana sisi wote tuko hapa, hatujaondoka. So akajua ya kwamba kuna Mungu, matendo makubwa ambayo Bwana anayafanya. Kumjua Mungu ni kupitia kwa matendo ambayo Mungu anafanya, ni kupitia kwa miujiza ambayo Mungu amefanya. Je, ni kitu gani Mungu amekutendea kitakachosababisha ukaribie karibu na yeye? Ni mambo gani ambayo Mungu amekufanyia katika maisha yako ambayo yatasababisha upate kumjua Mungu zaidi? Mungu amekuponya, tafuta huyu Mungu. Mungu amesababisha upate kazi, tafuta huyu Mungu. Mungu amesababisha umepata mke mwema, mume mwema, tafuta huyu Mungu. Mungu amesababisha umefunguliwa katika nira za ukoo, tafuta huyu Mungu. Mungu amesababisha umefunguliwa katika gereza ambayo ulikuwa umefungwa ndani. Sijui ni gereza ya ufukara, gereza ya madeni, gereza ya kuhangaika, gereza ya kuteseka katika maisha yako. Mungu amekufungua, amekutoa mahali pale. Huu ndio mwanzo wa wewe kutaka kumjua Mungu zaidi, maana Mungu wetu ako na mambo mengi ambayo anaweza kututendea, ambayo anaweza kutufanyia katika maisha yetu. Kwa hivyo ni jambo la muhimu tu ya kwamba tumtafute huyu Yesu ili aweze kututendea mambo mengi katika maisha yetu, aweze kutuinua katika maisha yetu. Kwa hivyo kumjua Mungu kuna faida. Faida ni hii. Number 1, unapomjua Yesu Kristo katika maisha yako na kumtambua, shetani hana nafasi tena katika maisha yako. Number 2, unapotamani kumjua Yesu zaidi, maisha yako hayatabaki kuwa vile yalivyo. Jana yako haitakuwa leo yako, maana Mungu ataendelea kubadilisha maisha yako, kuyabadilisha, kuyabadilisha. Na namba 3 ni kwamba Mungu atakufanya ung'are. Mungu atafanya maisha yako yang'are. Na namba 4, Mungu atakufanya uwe mtu wa imani kubwa. Imani yako itakuelekeza wewe kubarikiwa, itakuelekeza wewe kufunguliwa, itakuelekeza wewe kukaa katika meza ya wafalme. Wewe ambao ulikuwa umedharauliwa utakubalika. Wewe ambao ulikuwa umekataliwa utakubalika. Wewe ambaye watu walikuwa wamekuona hauwezi chochote, Mungu atakuwezesha kufanya mambo makubwa, maana Mungu anakujua, Mungu anakutambua. Ni kwa sababu gani? Uko na moyo wa kuweza kumjua Mungu zaidi na kumtambua zaidi. Tunaona huyu toashi, yeye alipokuwa akisoma nakala ya kitabu cha Isaya hakujua mambo vile yalivyokuwa, na hapo ndipo ilikuwa ni mwanzo wake wa yeye kumjua, wakati Filipo alimwelekeza. Na hapo tunaona kwamba akaelezwa mambo haya na akapata ubatizo, akazaliwa mara ya pili. Na pia tunaona huyu mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa mlinzi wa gereza, wakati aliona mambo ambayo yalitendeka, ya kwamba milango imefunguliwa na ilikuwa imefungwa na makafuli, yeye mwenyewe ako na ufunguo na milango imefunguka. Alitaka kujimaliza na akajua ya kwamba kumbe kuna Mungu, baada ya kuelezwa yale ambayo Mungu ameyafanya. Kwa hivyo ninajua kwamba kwa haya maneno ambayo nakuambia yatafungua moyo wako. Kwa sababu gani? Mungu atakutendea jambo jipya, Mungu atakuinua, Mungu atakutendea. Ni kwa sababu umefanya uamuzi wa kuweza kukaa karibu na Mungu, umefanya uamuzi wa kuweza kutembea karibu na Mungu wako. Neno la Mungu linasema namna gani? Neno la Mungu linasema kwamba ni mpya kila siku. Kwa hivyo vile ulivyosoma jana na ukaelewa katika hilo neno, si vile utaelewa leo. Leo uko na ufunuo mpya. Kwa hivyo Mungu wetu ni mpya kila siku. Neno la Mungu ni mpya kila siku. Mungu anatumia njia mbalimbali kuweza kutuinua. Mungu anatumia njia mbali kuweza kutubariki. Kama Mungu alikubariki jana kupitia kwa mtu, kesho Mungu atakubariki kupitia kwa malaika. Nasema namna gani? Imani yako iinue sasa. Tafuta kumpata Kristo katika kila neno, katika kila jambo, na Mungu atainua maisha yako. Usilemewe, usianze kuangalia wanadamu vile wanafanya, usiangalie wanadamu vile wanaenenda. Wewe fungua macho yako, tazama mahali Kristo yuko. Utakapotazama mahali Kristo yuko, basi kila kitu kitabadilika na maisha yako. Utaona uzima, utaona ushindi, utaona baraka na amani.
Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru ni kwa sababu ya neno lako ambalo Baba umenipatia siku ya leo. Bariki msikilizaji na mtazamaji Baba, ukainue maisha yake, mpatie moyo wa kuweza kukujua zaidi na kukutembelea. Na aliye mgonjwa ninaomba apokee uponyaji. Yule ambaye hana kazi ninamwombea apate kazi. Yule ambaye Bwana amelemewa kitandani ninamwombea Bwana Yesu Baba, uzima wako ukaingie ndani ya maisha yake. Yule ambaye hakujui apate kukujua zaidi. Baba, watembelee watoto wako na ukawainue, ni kwa sababu wewe ni Mungu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana. Ukitaka kunipata, nipate Bishop Diana media zote, na Mungu wa amani akubariki.